Mkuu wa Wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amemaliza mgogoro uliokuwepo kati ya wananchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Tongoni kwa kile kilichodaiwa kuwa mwenyekiti huyo aligoma kutoa eneo lake alilokuwa akitumia kufanyia tiba asili kupisha barabara ya kuunganisha mawasiliano kwenye eneo la Saadani na Tongoni. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa kata ya Tongoni akiwemo Mariam Salim pamoja na Mwantime Mwalimu walioshiriki kwenye zoezi la kusafisha eneo lililotengwa kupitisha barabara wameeleza makubaliano walioingia ili kushiriki kufungua njia ya kuunganisha katika kata ya Tongoni.
Watu walikaa wakapanga, wakaiangalia njia ya kupita, likaonekana eneo ni hili la hapa, lakini mheshimiwa mwenyekiti ilikuwa ndo ni mbishi, hataki na sehemu kama hii barabara ipite, kutokana na analalamika na yeye eneo lake, anasema ni ofisi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo wananchi wengi tulipingana naye na swala hilo.
Mwenyekiti wetu wa chama kidogo akafanya ajizi, akawa hataki na eneo lake kutokana na mwenyewe ana shughuli zake za kuagua, hapo mwenyewe ndio anapopatia nini faida. Lakini kutokana na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya alisimamia jambo hili kwa ufasaha na kumwelekeza nini maendeleo ya wananchi.
Tunaogopa sana kwa sababu kuna misitu, lakini tukisafishwa hivi tunaona tuko kama kuna amani vile.
Baada ya mzozo huo kumalizika, na hii ndiyo kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tongoni, Stambuli Mwidadi.
Kwa hiyo watapita watu wengi, kwa hiyo tusirudi nyuma, tufanye sakata hili ili Mwenyezi Mungu akituwezesha itakuwa ni manufaa kwa vizazi vijavyo pia.
Kisha mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa akazungumzia umuhimu wa wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo, huku mwakilishi wa TARURA akieleza hatua iliyofikiwa mara baada ya wananchi kuanzisha msaragambo wa kusafisha eneo husika.
Yeye mwenyewe karidhia na amekata mti mwenyewe. Kafanya hivi sio bahati mbaya. Tunapojadili maendeleo, wapo watu wanaoumia, lakini kesho na kesho kutwa, leo umeumia, kesho utanufaika. Kwa hiyo kila mmoja aone kuna sababu. Kunapokuwa kuna shughuli ya maendeleo, tunapokubaliana basi wote tuafikiane na hilo.
Wananchi wanafanya kipengele cha kufyeka barabara, ni kuiona hiyo barabara yenyewe inapita wapi. Then watatafuta mafuta na doza kuifungua, alafu sisi tutafanya kile kipengele chetu cha kushepu kwa greda na kuweka changarawe na makaravati.
Kata ya Tongoni ni miongoni mwa kata 27 ambazo zipo katika halmashauri ya jiji la Tanga. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.